Haleluya. Nataka tukaendelee na nataka nimalize mafundisho ambayo nilikuwa nayo juu ya restoration of repentance na salvation. Wale ambao tumekuwa na wao, tumefundisha sana sana, nikagusa mambo ya dhambi, kwa sababu tulisema kwamba bila sisi wenyewe kuwa repentant, dhambi ni adui mkubwa wa maisha yetu. Dhambi ni adui mkubwa wa mwanadamu na ni adui mkubwa sana kwa Mkristo. Actually, dhambi ndiyo adui mkubwa kabisa ambaye anatunyemelea kila mahali, anatunyemelea. Dhambi iko ndani na iko nje. Power yake, nguvu zake ziko externally na internally. Kila mahali inaweza kulipuka, inaweza kuchipuka, na ni adui mkubwa wa mbingu pia. Tulipitia tukasema hivi, tukasema Mungu anachukia dhambi kwa sababu yeye ni mtakatifu, na kwa sababu nyingine ni kwamba aliilipia gharama kubwa sana, gharama ya kifo chake mwana wake Yesu Kristo pale msalabani. Alilipia gharama kubwa sana. Wamama wako hapa wengi, hata kama uko na watoto 10, huwezi peana kamoja kaende kateseke na kafe msalabani. Hata kama wengine wapendi, hata kama ni yule umpendi kwa nyumba yako, huwezi mpeana. Lakini yeye alipeana yule wa pekee, yule wa pekee, peke yake, peke yake ndio alipeana, na akamwangalia hivi akiteseka kwa sababu ya dhambi. Kwa hivyo dhambi inakuwa ni chukizo kubwa kabisa mbele ya uso wa Mungu, na ni kitu ambacho sisi ambao tunaitwa watoto wa Mungu inatuaffect sana, inaturudisha nyuma sana katika maisha yetu. Na kitu ambacho tumesema ni kwamba tumeangalia angalia sehemu mbalimbali, tukaona kwamba dhambi inatuaffect kwa njia nyingi sana katika maisha yetu. Kwanza inatutenganisha na Mungu na iko na mshahara. Maandiko inasema katika Warumi 6:23 ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Mauti ambayo inapenya ndani. Yaani ukitenda ile dhambi inaanza kukula kama kidonda, inaanza kukula maisha yako na itakukula tu polepole mpaka ikupeleke saa ingine kaburini. Dhambi inakuwa iko na mshahara, iko na mshahara. Na kwa sababu dhambi ni kitu ambacho kitakuja katika maisha yetu ama ishakuja katika maisha yetu, Mungu alitupatia njia, na ile njia ambayo alitupatia ni njia ya toba, njia ya kutubu dhambi zetu. Hiyo peke yake ndio tulipewa, kutubu dhambi zetu na kugeuka kuachana nazo. Sio ile kutubu ya maneno. Maneno hayatusaidii hata kidogo. Lazima kuwe na kugeuka, lazima kuwe na kugeuka na kuachana na dhambi. Na kutubu si kutubu peke yake. Hauwezi kutenda dhambi na ndio utubu. Hapana. Mtu anatubu wakati ambapo ameingia kwa dhambi na ame realize consequences za ile dhambi. Kama hauja realize consequences za ile dhambi yako, hata ukitubu haujatubu. Lazima urealize impact ya hiyo dhambi umetenda, aidha juu ya maisha yako ama juu ya yule ambaye umemkosea ama wale ambao umewakosea. Lazima urealize, na ukirealize, hapo ndipo ambapo unaweza kuwa na effective repentance katika maisha yako. Kama hauja realize, hakuna kitu unaweza kutubu. Ile ingine ni kusema tu ni Bwana nisamehe. Lakini kama hauja realize ile impact ya ile kosa umekosa, ile dhambi ambayo umefanya, yani vile ambavyo imeumiza mtu, vile ambavyo imegharimu mtu, vile ambavyo imetesa mtu, vile ambavyo imekuwa ni chukizo mbele ya macho ya Mungu, bila kuona ile impact yake, Inakuwa ni ngumu sana kuwa na toba ile ya kuugua na ile ambao inagusa mbingu. Bila hivyo haiwezekani. Na tunaona mfano na Daudi. Maandiko inazungumza, ukizungumza juu ya Daudi, tunaona vile ambavyo alivyofanya dhambi, akatenda na yule mama ambaye alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Bathsheba. Akatenda dhambi, na alipotenda dhambi, ile dhambi ambayo alitenda, ambayo ilileta shida sana katika maisha yake, maandiko inasema ya kwamba wakati ambapo alirealize ile impact ile dhambi imeleta katika maisha ya ile familia ambayo aliua baba wa family, wakati alirealize kile kitendo ambacho ametenda, uzito wake, maandiko inasema alikataa chakula, akafunga, akakataa kuwa comforted na mtu yoyote, akalia, kalilia Bwana, akamlilia Bwana, akamlilia, akamlilia siku nyingi. Akimlilia kwa sababu gani? Kwa sababu anaelewa ile impact ya ile dhambi ambayo ametenda, anaelewa. Na kwa sababu alielewa ile impact, akawa yeye mwenyewe ameamua ndani ya moyo wake ya kwamba tendo kama hilo hatawahi lifanya tena, hatawahi lifanya. Akaamua. Sasa hiyo ndio tunaita kugeuka. Akaamua hatawahi fanya, hatawahi fanya. Na ukisoma maandiko utaona kwamba, nafikiri iko katika First Kings. Hebu tuangalie hapo First Kings, kama utafungua hapo na mimi, First Kings chapter 1 verse 2. Tuone inasema nini. First Kings. Maandiko inasema hapo katika First Kings chapter 1 verse 2 ya kwamba ilifika wakati sasa amezeeka, mzee amezeeka kabisa, amezeeka, yaani mfalme amezeeka kabisa, amezeeka, yaani hivi amezeeka hata ni kama nyama zimeachana na mifupa, kwa sababu maandiko inasema ukisoma hiyo hapo mahali ambapo tumetaja First Kings chapter 1, utaona walifika mahali wakasema huyu mtu, huyu mfalme hata akifunikwa mablanketi baridi haishi. Amezeeka. Nafikiri ilikuwa inabaki tumifupa hapo na tunyama. Amezeeka. Wakasema wacha waende watafute binti, watafute msichana ambaye atakuja ampatie joto, yaani alale naye hapo hapa, alale naye awe mwili wake umepata joto na awe akimtumikia pale katika palace. Na msichana akaenda akapatikana, alikuwa anaitwa sijui Abishag something, kaenda akapatikana mrembo kabisa, akaletwa. Alipoletwa akawa hapo pale na Daudi, lakini maandiko inasema ya kwamba Daudi hakumjua kama mwanamke. Kwa sababu gani? Kwa sababu aligeuka. Ile impact ya ile kitendo alitenda, yani ile reality ile ambao alikuja akaeleza vizuri na Nathan, akaelezwa vizuri, akaelezwa vizuri na Nathan, akaelezwa, akaelewa kile ambacho kilitendeka, vile ambavyo amechukua kondoo ya mwenyewe akasijui ni kondoo ama ni mbuzi, kaenda akachinjia mgeni wake, akaelewa. Hiyo impact peke yake ilimsababisha Daudi aachane na maisha hayo, maisha yake yote. Hakurudia tendo kama hilo hata katika uzee wake, wakati ameletewa kasichana pale, hakugusa, hakukagusa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile dhambi alitenda haikupotea katika akili yake, haikupotea katika moyo wake. Kwa sababu dhambi, tutasamehewa dhambi. Mungu wetu ana shida, anatusamehe dhambi.
Ukisoma Mika, kitabu cha Mika kifungu cha 7, 18 na 19, Mungu wetu anaelezwa kwamba ni Mungu ambaye anatusamehe, hana shida na kusamehe. Lakini impact ya dhambi itakaa na wewe, inaweza kukaa na wewe siku zote za maisha yako. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa na Daudi. Alikaa na hiyo dhambi na ikawa na impact katika maisha yake siku zote za utawala wake. Kwa sababu gani? Alielewa impact ya ile dhambi. Kabla haujaelewa impact ya hiyo tendo ambao unatenda. Saa ingine tunazipatia majina ya kizungu, tunaziita kasho. Hakuna kitu inaitwa kasho, hakuna. Kila kitu unafanya kiko na impact juu ya mtu, kiko na impact juu ya maisha yako ya kiroho, kiko na impact ya mbingu. Kila wakati ambapo unafanya tu vitu vyako unaona kama ni vitu tu vya kupitia. Kuna dhambi ya kupitia. Dhambi ni dhambi. Dhambi ni dhambi. Ukiifanya ina impact katika maisha yako na inaanza kukula kama kidonda, inaozesha ndani ya moyo wako mpaka siku moja inakuweka chini. Tulikuwa tunafundishana hapa mafundisho ya weekday. Tuko na kitabu tumekuwa tukisoma, tumemaliza juzi, ambao tulikuwa tunasoma kitabu cha Yohana, na tukafika mahali pale huyu Peter alimkana Yesu, akasema simjui, akasema simjui, akasema tena simjui mara tatu. Na maandiko inasema mara tatu alipokataa, Yesu aligeuka akamwangalia, akamwangalia, wakaangaliana na macho. Hakuwa mbali, alikuwa anaota moto pale. Yesu naye akawa kule na maaskari, akageuka akamwangalia. Wakati jogoo iliwika na Peter alivunjika moyo, akavunjika kabisa, akaugua, akasikia vibaya kabisa katika moyo wake. Kwa sababu gani? Hawakuwa wamekaa sana. Alikuwa amemwambia Yesu, niko na wewe, hata kama nikufa nitakufa na wewe, hata kama nikufa nitakufa na wewe. Na haikuchukua muda, akaenda akamkana, akaambiwa wewe utanikana mara tatu kabla ya jogoo kuwika, mara tatu. Maandiko inasema alienda akamkana Yesu, na mara ya tatu alipokana tu jogoo akawika, jogoo akawika, akakumbuka lile neno ambao ameambiwa, na akamwona Yesu mwenyewe pale, akageuka akamwangalia, wakaangaliana hivi. Yaani unajua macho huongea, wakaongea na macho akiwa huko na mwingine hapa. Akaambiwa na Yesu, si nilikwambia? Naye akasema, akafikiria, akajua kweli nimefanya hivyo. Na ukisoma sehemu zingine za maandiko ama vitabu vingine, utakuta kwamba wanasema hivi, wanasema ya kwamba tangu siku hiyo Peter alimkana Yesu na jogoo akawika. Tangu siku hiyo alikuwa maisha yake yalibadilika. Kila wakati, hata kama ni mchana, ako barabarani, hata kama ako wapi, kila wakati akisikia jogoo anawika, alikuwa anaanguka chini, anainamisha kichwa na anatubu. Ile reality ya ile siku inakuja katika maisha yake, inakuja ile reality ya kwamba alimkana Yesu. Mungu hapo ana shida, alimwambia wewe utaanguka, shetani anataka kukusagasaga, lakini ukipata nguvu ongoza ndugu zako. Hapo ana shida, lakini impact ya dhambi inakula mtu, inakula mtu. Hakuna, yani haitapotea, itakuwa tu hapo, inakuwa katika maisha yako na inakukula polepole moso, kama haujaitubu, kama hujaitubu na kugeuka na kuiacha, kama hujatubu na kugeuka na kuiacha. Unatubu, unageuka na unaiacha, si kwamba umeisahau, umeiacha kwa sababu unakumbuka ile nao ile ambao what you keep you going, what you keep you going ni ile reality ya ile kitendo ambacho ulitenda.
Majaribu yakija, unakumbuka, unasema he, ile ya Bathsheba hiyo siwezi ifanya tena, hata kama iko namna gani. Impact ya hii dhambi kama ilikuwa na hiyo familia, hata huyo binti mdogo itakuwa nayo. Na Daudi akakataa, akakataa kabisa, akakataa. Kama hauja realize the impact of your sin in your life na wale wengine umewakosea, hauwezi kuwa na effective repentance. Lazima urealize ya kwamba umetenda makosa, lazima urealize, na ukirealize hapo ndio unaweza kusaidika. Na maandiko inasema ya kwamba ukisoma hapo katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume kifungu cha 3, kuna mstari hapo 19, fikiri ni 19, inaongea inasema nini? Acha nikusomee kwa Kiingereza, somee hapo mahali ambapo maandiko inazungumzia hapo Acts chapter 2 verse 19 inasema, repent therefore and be converted. Repent therefore and be converted. Yaani sasa wewe umetubu, umetubu after realizing the consequences of your sin, the impact. Umetubu na sasa tubu ndio sasa ubadilishwe, uwe converted, ubadilishwe, that your sins may be blotted out. Kule mbinguni kwa ile kitabu ya uzima, zile vitabu zitafunguliwa, hiyo dhambi yako iondolewe. Na ikiondolewa, what will happen? The third thing ambayo ina happen katika maisha yetu, unakuwa with a time of refreshing. Yaani unakaa sasa na ile amani ya Bwana. Ijapokuwa dhambi ulitenda, ijapokuwa dhambi unaikumbuka, lakini sasa unakaa katika ile furaha ya Bwana. Ile furaha ya Bwana inakuwa a time of refreshing. Unakuwa na a time of peace in your life, a time of peace in your salvation. Kuna watu ambao wanatembea in bitterness. Dhambi inakufanya utembee in bitterness. Kwa sababu gani? Kwa sababu uliitenda, unaelewa ile impact yake, unaelewa ile reality ya kile kitu ambacho ulitenda, lakini haujatubu kwa ile njia inastahili. Toba iliyokamilika ni ile imesukumwa na reality ya kile kitu ambacho umefanya. Kama haijasukumwa itakuwa ni ile ni kama ile mtu amekosana na mke wake, anamwambia ha, na si unisamehe tu. Na si kwamba yaani hiyo si kwamba umeomba msamaha umebadilika, haujabadilika. You are appeasing, unamwapisi yule mke wako, lakini wewe mwenyewe haujabadilika. Hiyo haileti amani hata katika maisha yako, hata katika nyumba yako. Lazima kuwe na kugeuka, lazima kuwe na kugeuka. Na hivyo ndivyo maandiko inasema hapo katika kitabu cha pili cha Chronicles chapter 7 verse 14, inazungumzia juu ya kugeuka. Yaani umerealize dhambi zako, umenyenyekeza moyo wako, umetubu dhambi zako, umeacha njia zako, na sasa umegeuka, umeenda kabisa kama Daudi, umeenda kabisa, umeachana nazo kule kule gorofani, kule alikoangukia, umeachana nazo huko, na unasema in my life, in my life I will never do this. Sasa hiyo ni toba. It will bring refreshing in your life, ile ambayo umeamua na kwa sababu ya kwamba umerealize the impact of what you have done. Mungu hana shida, anajua tukiwa na hii mwili wa nyama na damu tutafanya makosa, tutaanguka, tunaanguka. Alisema mwenye haki anaanguka si mara saba ama ni mara ngapi? Mara saba. Anaanguka na anasimama na anaendelea, lakini yule anaendelea, nataka nikwambie, ni yule ambaye ako na toba iliyokamilika. Yule ako na toba iliyokamilika.
Maandiko inasema kuna sehemu inaongea, nafikiri ni Zaburi ya 24 ama 27, inasema mtu ambaye hako anabeba dhambi, ambaye hajatubu haendelei. Haendelei katika maisha yake. Haendelei. Kwa sababu gani? Dhambi it will press you down. Itakulimit na kulimit. Yaani huwezi endelea. Huwezi endelea kwa sababu inakulimit maisha yako. Na Mungu naye anazuia ile time of refreshing ambayo tunastahili kuwa nayo. Tunastahili kuwa nayo. Kwa hivyo nataka nitaje tu mambo machache vile ambavyo tutasaidika kudeal na dhambi katika maisha yetu. Ni kitu gani ambacho kitatusaidia tukaweze kuishi maisha ambayo tunaweza kupigana vita na kushinda juu ya dhambi? Ni kitu gani ambacho tunastahili kufanya? Njia moja ni kuishi maisha ya kutubu toba iliyokamilika. Toba iliyokamilika vile ambavyo tumesema, na Mungu anasema yeye ana shida. Yeyote yule ambaye anayetubu dhambi zake husamehewa. Kisoma kitabu cha kwanza cha Yohana, kifungu cha kwanza mstari wa 8 na wa 9, inasema namna hiyo. Inasema namna hiyo. Lazima tukue na toba kila wakati ambapo tumeingia kwa jaribu na kutubu toba ambayo ni ya kugeuka na kuacha. Yaani lazima ukatae, lazima uwe converted. Hiyo ndio maandiko inasema. Yaani uwe tofauti, uwe kiumbe kingine. Sasa ndiyo sasa toba yako ikubalike na ikusaidie na iachilie presence ya Mungu katika maisha yako, uwe na time of refreshing. Point number 2 ni lazima ukajifundishe kusamehe wengine. Lazima, maandiko inasema lazima usamehe wengine ndio ukaweze kusamehewa na Baba aliye mbinguni. Hapo ni Mathayo 6:14. Lazima usamehe wengine. Saa ingine tunang'ang'ana na vitu vidogo sana. Mtu alikukanyanga kidole, hata hakukanyanga ile kidole kubwa, alikanyanga kale kadogo, kale kadogo tu, kadogo ile kale kanafinywa tu na kiatu na ulalamiki. Alikukanyanga hapo na unabeba. Kuna watu wanabeba, yani wanabeba mambo mengi ya watu, unabeba mpaka unashikwa na hasas, unakuwa una njia ya kupitia hapa kijijini. Ukiona mwenzako ametoka hivi, huyo tulikosana when we were in primary school, alichukua kitabu yangu na hakurudisha. Ukipita njia nyingine unakutana na mwingine unasema huyu tukiwa kwa maji alisongeza beseni yake ama mtungi mbele yangu akachota maji mbele yangu, unakata njia nyingine. Mambo madogo madogo umerundika, umerundika, umerundika katika moyo wako, imekuwa ni mzigo. Na yule unabeba mzigo wake, yeye hana neno, anakula sima na anakula na omena na analala akifurahia wema wa Bwana. Kwa sababu gani? Kwa sababu mizigo yake wewe ndio unabeba, si yeye, wewe ndio unabeba. Lazima ukajifundishe kusamea watu. Na unajifundisha kwa njia gani? Mungu wetu alikuwa anarudisha wana wa Israeli kule Misri, anawaambia kumbuka, kumbuka nyinyi mlikuwa watumwa kule Misri, na wewe ukumbuke ya kwamba pia unakosea watu na unataka watu wakusamehe. Samehe watu uendelee, samehe watu uendelee. Ukitaka kuishi maisha ambayo unaweza kumpatia Bwana akupatie kipindi cha refreshing in your life, lazima ujifundishe tu kuwasamehe watu. Na si kazi ngumu, ni kusema tu na kuamua na moyo wako, utabeba mambo ya watu katika moyo wako. Hautaruhusu mtu ainterfere na your peace, ainterfere with your life, yaani ubebanishe mizigo ya watu. Tambebea kama yeye ni nani. Unasema haitakubalika. Azame katika moyo wako, nikose amani. Yaani nikilala naanza kufikiria yule mama kule, hata hakunisalimia, alikuja kwa ibada akaniangalia hivi, naona kama ako na chuki.
Na mama hana shida, amekamatwa na mambo ya nyumbani. Haleluya. Amekuja akiwa anafikiria, ai, sasa nitafanya nini? Akaangalia hivi, akaangalia hivi, akaketi. Wewe unaona amekuangalia, kumbe hakukuona. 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 Yeye alikuwa anaona mbali, alikuwa anaona kule ametoka. Na hiyo unaibeba, unaanza kuibeba, na kidogo kidogo mnaacha kusalimiana, na hakuna kitu. Hakuna kitu. Hakuna kitu. Sio muulize mama, mbona niliona unaniangalia hivyo na huko nisalimia, kuna nini na wewe? Ndio akwambie hata sikukuona. Haleluya. Sikukuona. By the way, sikukuona. Sikukuona kabisa. Ulikuwa umevaa nguo gani? Nakuuliza. Haleluya. Namwambia kama ukiniona ni sawa, iishie hapo. Si unajua tu hakuna shida. Si unajua hakuna shida. Kwa nini unataka kubeba? Na wamama wanapenda kubeba hii maneno sana. Anaweza kukumbusha kitu ambacho kilitendeka 30 years ago, bado iko kwa akili yake. Na anajua mahali mlikosania, ile nguo ulikuwa umevaa, kile ulisema. Unashangaa hii kompyuta ilitengenezwa ikitumia akili ya mwanamke ama ilitengenezwa wakitumia nini? Haleluya. Hiyo memory iko sharp. Nikwambia ile t-shirt, shisha ulikuwa umevaa t-shirt iko na stripes nyekundu. 30 years ago jameni. Haleluya. 30 years. 30 years siona mtu amebeba sana. Amebeba mambo mazito, mambo mazito mengi, mengi, mengi. Mengi. Kuwa na memory nzuri si vibaya, lakini usibebe memory za dhambi ambazo hujasamea watu. Tuko pamoja? Haitokusaidia. Jambo la tatu ni hiyo inapatikana kwa Second Chronicles chapter 7:14, nimetaja hapo. Jaribu sana kuishi maisha ya kugeuka. Siwe kama jiwe, geuka. Jifundishe kugeuka. Yaani unageukia hali. Ukiona hali ambayo inaweza kukuongoza kwa dhambi, geuka. Kimbia, kimbia kama huyo anaitwa ni Yakobo. Si Yakobo, alikuwa anaitwa Yusuf, Joseph. Kimbia kama Joseph. Kama Joseph angejua huyo mama, na pengine alikuwa ameshaanza kuona, akaona hii vile ananiangalia nikiwa jikoni, anakuja anasimama mlangoni anaangalia kuanzia chini mpaka juu mpaka chini, huyo anakuja kuleta shida. Kama angekimbia angeenda gerezani. Kama angeuka, angegeuka na akapotea, kapotea kabisa, angekuwa hangeenda. Na sisi ambao tunajua ya kwamba impact ya dhambi vile inakaa katika maisha yetu, ni vizuri tujikumbuke, tujitie nguvu tukaweze kugeuka na kuachana na hali zile ambazo zinaweza kutuweka katika hali ya dhambi. Saa ingine inakuwa ni mahali tunafanya kazi, mahali unafanya inaweza kuwa na impact katika maisha yako, kama hiyo ya Yusufu. Unakuta unafanya kazi kwa environment, unasema hii environment hii itakuja kuniletea shida. Achana na hiyo kazi. Hadi maisha yako yawe imara na Mungu kuliko hiyo kazi. Mwombe Mungu akutafutie nyingine. Pia kuna watu ambao watakuweka kwenye shida, yaani una shida na wao, unatembea na wao, yaani unaishi maisha ya shida. Watu ambao kila wakati kesi haziishi. Tukiwa vijana, kuna kijana mmoja tulikuwa tunamuita Makesi. Yaani ukitembea naye hamwezi kosa kesi ya kwanza mahali. Kwa tunamuita Makesi, Makesi. Yaani kesi hazimuishi. Kila wakati ako na kesi na mtu, ako na kesi na yule, ako na kesi na hii. Mtu kama huyo ukitembea naye, jua tu takuwa na shida katika maisha yako. Takuwa na shida. Kwa hivyo hizi ni mambo ambazo tunastahili kugeukia. Na jambo la nne ambao ni muhimu ni kukaa tukielewa kwamba sisi ni watu tumeokoka, Na tunastahili kukaa kila wakati tukiangalia Yesu akiwa amesulubiwa, Yesu msalabani. Usiwahi poteza vision ya Yesu msalabani, kwa sababu ukipoteza utaishi carelessly. Ukipoteza tu hiyo, yaani ukikosa tu kumwona kila wakati, kumwona akiwa pale msalabani akiteseka kwa sababu ya dhambi zako, utapesa kuishi maisha ambayo hayatapendeza. Na unapoangalia pale utaona ule upendo wake vile ulivyo mkuu katika maisha yako. Utaona ile gharama ambayo alilipa ukaweza kusamehewa dhambi, na utaelewa vile Mungu anachukia dhambi. Ukimwona tu Yesu pale msalabani, utajua, utaelewa kwamba gharama kweli ililipwa ni kubwa, na upendo ulionekana pale ni wa ajabu, kwa kuwa wewe ndio ungekuwa hapo, na utajua kwamba Mungu anachukia dhambi kabisa. Ndio sababu alimpeana mwana wake wa pekee. Jambo la tano na la mwisho ni liko katika Timotheo wa pili kifungu cha kwanza mstari wa 7. Timotheo wa pili kifungu cha kwanza mstari wa 7 inasema, Mungu wetu ametupatia nguvu, ametupatia nguvu na upendo na uwezo wa kuexercise self control. Self control. Wewe mwenyewe unaweza kutawala maisha yako. Mungu amekupatia hiyo tawala. Unaweza kuovercome every temptation. Mungu amekupatia hiyo, amekupatia hiyo uwezo wa kuovercome. You are overcomer. Alishindana pale msalabani kwa ajili yako, na uko na uwezo. Roho ambao tumepewa ambaye ako ndani yetu, tumepewa roho ambaye ako na mamlaka na ako na uwezo. Wewe unaweza kusema la kwa dhambi na usiitende. Unaweza kuikataa na usiitende, na ikawa haina nguvu, haina mamlaka juu ya maisha yako. Unaweza kusema hiyo. Tumepewa hiyo roho kwa kutusaidia kusema la kwa everything unrighteous, vitu vyote ambavyo ni vya shida, vya dhambi katika maisha yetu tunaweza kukataa. Na kwa sababu ya hiyo maandiko inasema ya kwamba kila dhambi itahukumiwa. Na utahukumiwa kwa sababu gani? Kwa sababu ulikuwa na wakati wa kuepukana na hiyo hali. Ulikuwa unajua ya kwamba unaweza kutoka hapo, dhambi inatendeka na kukaa kando, lakini hukutoka. Ulikuwa na nguvu na mamlaka ya kukataa, lakini hukukataa. Ulijua vile Mungu anachukia dhambi, kuna maandiko, na ukaendelea tu ukafanya. Yaani wewe ulifanya tu bila consideration ya impact ya dhambi yako mbele ya Mungu, wale wako na wewe na kile kinaweza kutendeka. Wakati ule mwingine tulizungumza juu ya mtu anaitwa Akan, yule ambaye alienda akachukua tu katambara na tu vitu vidogo vidogo vya kubeba na mkono, yaani kama shopping ile ya mkate, naenda unanunua supermarket, unabeba tu namna hiyo. Akabeba akaja akaficha kwa hema lake, na hiyo ile cost life yake, ikakost familia yake life, watu innocent, watoto innocent, mke innocent, mbuzi innocent, ng'ombe innocent, wote wakapigwa mawe wakafa. Kwa sababu gani? Kwa sababu aliignore impact ya dhambi. Nataka nikwambie ya kwamba ndio tutasukumika tukiwa katika mwili wa nyama, but we have what it takes to say no. We have what it takes. Tuko na Roho wa Mungu juu ya maisha yetu, anayetusaidia na anatuonya. Kuna dhambi inatendeka bila kuonya, anakuonya, kwambia hapo unapitia hapo utakuwa na shida. Haleluya, utakuwa na shida. Na wewe unang'ang'ana tu, unasema hai, acha hii ni opportunity, sitaki kuiacha. Ndio utakaa nayo mpaka kaburini. Hiyo basi nasema hautaiacha. Tafanya tu kidogo, tachukua uende ufiche, lakini impact yake inaweza kuacha a trail of disaster in your life for a long time.
For a long time. Hiyo ni kizuizi. Kiwa na hiyo katika moyo wako, na maombi yangu ni kwamba usisahau. Kiwa na hiyo ikusaidie. Hizo ndio vitu vinatu keep going. Nakumbuka upendo wa Yesu msalabani, gharama amelipa juu ya maisha yako, na impact ya kile ambacho unafanya, kile ambacho unafanya. Hey, unacheza maisha sio hivyo, sio hivyo. Gharama iko, yaani dhambi iko na gharama kubwa. Unaona maandiko inasema, haisemi utakosa chakula ukifanya dhambi. Inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Yaani ni mauti. It will cost you your spiritual and your physical life. That is how powerful it is. But we thank God we can overcome. We are overcomers. Tumepewa roho wa ujasiri. Tumepewa roho wa ufunuo, tufunulia wakati ambapo tunakanyaga vibaya, na tumepewa nguvu za kusema hapana, sitoifanya, sitoifanya, sitoifanya katika maisha yangu. Wale waliotangulia waliamua namna hiyo na wakaishi, waliamua. Kina Peter unafikiri walikaa mpaka hata siku ile ambao alikuwa anamalizwa, alikasema aziko akiangalia chini. Hakutaka kujifananisha na Kristo ama kufa kifo kile Yesu alikufa. Alistaka alipe gharama kubwa zaidi kwa sababu ya ile impact ya ile dhambi. Kwa hivyo nasema nini? Wapendwa, tuepukane na dhambi. You can do it. Na ukiwa utaweza kujizuia, maandiko inasema ya kwamba tutapewa a time of refreshing. A time of refreshing. Tukiwa hapa ulimwenguni, mtu ambaye hana kitu inamsukuma huwa anatembea kichwa yake ikiwa juu, haogopi, anatembea na anafurahi na hako open na ako na afya njema kama mimi. Haleluya. Haleluya. Sioni kama sina afya njema, nimekuwa tu kidogo kaslim. Si sawa? Kale kajagwa. Lakini unakaa na afya njema. Unaishi maisha ya kufurahia. Hii magonjwa ati haina tiba, pressure. Pressure ya mpendo inatoka wapi? Unatafutana nini na pressure? Na wewe ni tube na damu at a young age. Sio ile inakuja na uzee. Si kwa sababu umejitia mambo mengi. Tulia. Maandiko inasema, Daudi alikuwa anasema tulia, mgoje Bwana. Si utulie. Tulia. Kiwa mambo imeenda kinyume, si suluhisho iko kwa maandiko. Umetenda dhambi, tubu. Hiyo ndio dawa tumepewa. Si utubu tu dhambi na ugeuke na uache. Na uwape, useme kama vile Bwana aishivyo, hii sitawahi rudia. Si ni sawa? Ukifanya namna hiyo, sasa naye Bwana anajitokeza, anakupatia a time of refreshing. Yaani ile hata kama unaikumbuka, lakini iwe haina hukumu katika moyo wako. Ni memory tu, lakini haina mamlaka, haina nguvu, ilimalizwa nguvu. Ilimalizwa nguvu. Si ni sawa? Na kwa sababu ya hiyo nataka Bwana atusaidie tukawe na kipindi kifupi cha kwenda tu mbele za Mungu na kutubu na kugeuka na kuacha. Si ni sawa? Kutubu, kugeuka na kuacha yale ambayo unasikia yanakusumbua moyo wako. Ninajua Mungu hazungumzi na mawe, anazungumza na wanadamu. Kama amekunenea, hiyo ndio njia tumepewa tu. Si kwamba sisi ni wasafi, hapana. Unatubu, unageuka, unaacha. Si ni sawa? Naacha tu, kwani ni nini? Kwani umepagawa? Si unaacha tu. Kwani ni ya lazima? Unaachana nayo. Kwa nini kukoseshe amani, kukoseshe mbingu, kukosanishe na watu wa karibu, kukosanishe na wale ambao unawathamini? Siwachane nayo na uendelee. Haleluya. Uishi maisha ya kufurahia Bwana, furahia wema wa Bwana. Haleluya. Unafurahi, unafurahi, unaruka ruka, unacheza cheza, unakuwa uko sawa. Nataka tuwekee ile recorded worship kidogo tukaweze kuomba. Wewe ambao uko hapa, kaenda mbele za Bwana, umimine moyo wako. Si ni sawa sawa? Mwambie Bwana akusaidie.